Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu amesema zinahitajika mbinu shirikishi kuanzia ngazi ya familia za kukabiliana na vitendo vya ukatili ikiwemo mimba za utotoni. Dr. Jingu amesema hayo jijini Dodoma katika kikao chake na wajumbe wa mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni Tanzania, ikiwa ni njia ya kupambana na vitendo vya ukatili.
Walikuwa wanawasikiliza zaidi kwa context ya pale tulipokuwa, wanawasikiliza zaidi viongozi wa kimila na wa kidini kuliko polisi. Yaani hawaogopi hiyo sheria yenu ya kufunga miaka 30. Lakini tukiwatumia hawa, yule chifu wa mkoa yule wa eneo lile, kuna kitu nimesahau jina lake, lakini kama Waislamu wanaita fatwa, kama fatwa fulani hivi. Anatoa kama decree fulani, watu hawavunji. So we need to involve these people. Familia is very important, yes, kwa sababu familia ndio socialization ya kwanza. Familia ndio institution ya kwanza kumlinda mtoto. Sasa familia, we need to see how we can make sure kwamba familia inatimiza wajibu wake kumlinda na kumtunza mtoto.
Sisi tutajitahidi kufikisha ujumbe wako ambao tumeupokea, na kwa kutumia sasa ile membership strength yetu ambayo imetuwezesha kufika kila mahali mpaka kwenye grassroots, tunaamini tunaweza kuwa na utekelezaji ambao ni chanya. Na sasa pia kwenye kamati za takwimu mwenyewe nimekuwa nashiriki pia at the level ya organization yangu. Zile za ngazi ya chini kiukweli zinafanya kazi nzuri sana.